Wakulima wanne chipukizi kutoka Kenya na Tanzania wamechaguliwa kuweka ujuzi wao wa kilimo kwenye jaribio kuu. Kwenye miezi 9 zijazo, hawa wanne watapambana vilivyo katika shindano kali maishani mwao. Kila mkulima atapewa ekari moja ya shamba kuliita lake. Wana miezi 9 kufanikisha shughuli zote shambani, na pengine mkulima atakayefaidika zaidi na shamba endelevu atatoka na tuzo kubwa. Cha kupoteza na cha kushinda ni muhimu. Saa inakwenda mbio tayari. Nani atakuwa mkulima shujaa? Winrose, hebu nielezee kufikia sasa umepanda nini kwenye shamba lako?
Sasa kwenye shamba langu nimepanda vitu tofauti. Kama hapa tayari nimeotesha coriander, dania, yes.
Dania. Aha. Katika sehemu moja ya shamba, Winrose amepanda dania, na katika sehemu hii nyingine ameandaa kitalu cha miche ya vitunguu zake. Katika upande huu mwingine nao amepanda viazi na anapanga kupanda managu hapa hivi. Naona ni kama sio nyingi sana ama?
Ni sawa, ni nyingi, lakini jua ni mashindano.
Aha.
Kwa hiyo nataka niweke vitu vingi, nataka nishinde.
Vizuri sana.
Thanks.
Kila laheri.
Asante sana.
Kazi imeanza kwenye banda lake la kuku na Maggie ameenda kuangalia.
Nimependezwa sana na mafundi walivyojenga banda la kuku kwa haraka. Ni siku 2 tu, lakini sina uhakika kama yote yatakuwa tayari ifikapo kesho.
Vipi Karis?
Salama kabisa Maggie.
Ujenzi unaendeleaje?
Tunaendelea bado.
Ndio naona. Na wajua kesho Kenchic wanaleta vifaranga. Sasa nyumba hizi zao zitakuwa tayari?
Tutajaribu, lakini bado tunaendelea.
Mtajaribu. Aya.
Sawa.
Wacha niache uendelee na kazi.
Ndio.
Tutaona kesho.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Na kwa hakika asubuhi iliyofuata Winrose aliamka kupata banda lake likiwa limekamilika. Ana bahati sana kupata wajenzi kama hawa. Tayari ameweka kiota na jiko kwa maandalizi ya vifaranga wake watakavyofika leo.
Winrose.
Yes.
Unaweza nielezea kinachotendeka hapa?
Ya, hapa naendelea kuandalia vifaranga ambao wako njiani kuja ili wakija wakute tayari kuna joto.
Aha. Kila kitu iko sawa.
Ya.
Na sasa unajisikiaje?
Kwa kweli nina furaha.
Una furaha kuziona?
Ya.
Unangojea?
Ya, nangojea.
Unaona uko sawa kabisa?
Ya, kutokana na maelezo niliyopewa na mtaalamu, naona kama niko sawa. Ya.
Bahati kama mtende. Anahisi yako tayari kwa sababu Rispa ndio huyo anakuja na vifaranga 500.
Hai, je, unafikiri tuko tayari kuingiza vifaranga? Hii, nina hamu sana.
Hii, hata mimi.
Haya, sawa jamani, situfanye hivyo basi.
Hawa basi.
Waangalie. Wanapendeza kweli.
Maridadi kweli. Jack, vipi? Unaangalia nini huko?
Unajua na wasiwasi manake sioni mtu yote kwenye shamba. Sijui wameenda wapi.
Nimetoka kuongea na Kenneth. Lakini Winrose naona hayuko.
Yeye na yeye wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini leo hayuko.
Hayuko? Naona tu mfanyikazi wa Lea pale.
Lea pia. Na ni mmoja.
Ni moja.
Na Isa pia sijui ameenda wapi. Sioni.
Umeangalia kwa nyumba?
Bado.
Twende tuangalie huko.
Lakini sasa sikuwa nimeangalia kwa sababu sikuwa najua kama labda wako ndani ama, lakini
Hujaangalia kwa nyumba? Isa.
Yes.
Oh, wow.
Uko huku peke yako?
Wow.
Yes.
Vipi lakini? Uko poa eh? Haya, na kwani Lea yuko wapi?
Amepumzika.
Amepumzika? Okay. Na Winrose?
Ametoka kuchukua chakula cha kuku kidogo.
Naangalia.
Football. Aya, wacha mimi niwaache, acha nitafute Lea.
Haya.
Nani wanacheza?
Hapo ni Liverpool na Dortmund.
Unafikiria nani watashinda?
Hapo ni draw.
Una hakika?
Eh.
Haya, sawa, acha tuangalie.
Ah, Winrose, ndio umewasili?
Yes. Ndo nimefika
Hii ndio chakula ya kuku.
ya vifaranga eh.
Ah.
Eh.
Hii yote.
Ya, hizi zote moja ya kwangu nyingine ya Isa.
Ah, na mmekubaliana aje na Isa?
Eh. Tumekubaliana je na Isa, mi nifate chakula, yeye alikuwa na kazi shambani na pia katika budget tunataka tuokoe ile ya usafiri. Kwa hiyo bora aende mtu mmoja kuliko kwenda watu wote, inakuwa mnavuruga tu budget.
Ah.
Akienda mtu mmoja ni sawa.
Sasa hii chakula itaenda kwa muda wa siku ngapi?
Wanaweza wakala kama siku 3 au 4.
Siku 3. Hii yote siku 3.
Wanakula. Unamjua Fuko?
Eh?
Unamjua Fuko?
Oh, wanakula kama huo fuko.
Yeah.
Ah. Sawa. Isa akuje akusaidie.
Anabeba.
Ah, mwambie akuje. Acha nimuite.
Hebu muite hapo ndani. Mage alikuwa huku.
Ah, sawa basi.
Hii ni hatari kubwa.
Tata beba.
Yes. Isa. Yes.
Hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo kandanda inaweza kungoja kama kuna kazi shambani.
Anakuwa anafaa
Ni vizuri nikileta anabeba.
na yeye anabeba.
Yeah.
Natumai Winrose hataishia kufanya kazi yote.
Utashinda aje ukitumatumwa hapa na pale na unaenda kama is not your man? Kama mnakula mko mezani nyi wote mmeketi, unasikia Winrose, naomba chumvi, Winrose, naomba maji. Bila kujibu unaamka tu unaenda unaletea mtu maji. Wana siri wote wawili sana, unless ukuwa makini kuangalia vizuri ndio utajua. But mimi si bure, pana kitu. But nawatakia mazuri kama kunayo.
Inaonekana Winrose anaangalia vifaranga vyake vizuri, kwani mpaka sasa vifaranga 7 pekee ndiyo walioaga. Na mbeleni nilikuwa nimepitia kwenye shamba lake na kwa kweli linapendeza, na anaona katika mashindano haya anaweza kuwa mbele. Wacha tutaona. Japokuwa inaonekana Winrose anafanya kazi nyingi za Isa, wakulima wengine wako makini kumsaidia.
Winrose anaona naweza kuwa mwisho katika shindano hili, lakini pengine anaona mimi ni mdogo ama nimependa kucheza ama kufanya vitu ambavyo haina maana. Na mimi binafsi nampenda, si kwamba kimapenzi hapana, lakini namna ambavyo anatia bidii kwa shamba lake, na sijui yeye ndio mtu ambaye anamwangalia katika shindano hili ya kwamba anaweza kanitoa nje.
Sami kutoka Osho ametembelea shambani kukagua viazi vya Winrose na Lea.
Winrose. Vipi?
Safi. Karibu.
Za leo?
Poa sana.
Sasa Winrose.
Safi Sami.
Nzuri sana.
Poa.
Sasa ndio hapa sasa. Hebu tuelezee kuhusu vile amepanga mimea yake ukilinganisha na mahali ambapo tumetoka pale kwa Lea.
Ndio hiyo. Ndio kama vile unaona. Male kwa Lea. Utaona kwamba ukilinganisha na vile Lea amefanya na vile Winrose amefanya, utakuta sasa spacing yake vile mimea imewachana ni vizuri sana. Kwa hivyo ni kusema huo mmea utakuwa na ile nafasi nzuri juu na chini. Kuweka zile mbegu, zile viazi pale chini, itaweza kuvimba hizo viazi na pia zitaweza kuwa kwa wingi.
Aha.
Na ndiposa hata unaona, sijui kama unaelewa kwamba kupanda kwake kulifanyika wiki moja baada ya kule kwa Lea.
Kweli?
Ndio.
Na unaona viazi zake vile zimekuwa kubwa kwa sababu hakuna ile ushindani mkubwa. Kwa sababu ya kutoka kiazi kimoja kwenda kingine, ile nafasi aliwacha ni nzuri sana. Ndio.
Hata ukiangalia shamba naona ni kama zimefanya vizuri sana.
Unaona hata zimetokea sasa, unaweza zimejipanga kwa laini kabisa.
Zimechipuka vizuri, kila kitu iko sawa. Kwa laini, eh?
Ndio hiyo sasa.
Aha. Sawa sawa.
Ndio.
Vizuri sana Winrose. Basi unaweza kutuonyesha ilikuwa ni kama kiasi gani kutoka mmea mmoja hadi mwingine?
Ndio. Tukasema sentimita 25 tukipima hata kwa macho ni kama viganja vyangu vya mkono viwili. So unaona hii kwanza pili, kwanza pili. Kwa hivyo kuna ule mpangilio sawa wa sawa sawa.
Aha. Okay.
Ndio hiyo.
Sawa. Vizuri sana Winrose.
Sawa sawa, asante.
Kazi nzuri.
Sawa sawa.
Haya, tutakia kila la heri.
Winrose ni gangari. Anapalilia mimea yake ije mvua au jua. Huyu ni mkulima mmoja wa kutia wakulima chipukizi hamasa.
GeoPoll ni watafiti wa hapo kwa hapo wakubwa ulimwenguni kwa kutumia simu za rununu. Wanajivunia kushirikiana na Don't Lose the Plot kusaidia Wakenya mashinani kuboresha maisha yao kwa kupata takwimu bora, haraka na wa kuaminika. Pata kujua ufanisi wa bidhaa yako au huduma, kufanya uamuzi wa kibiashara bora kwa kutumia takwimu ya kina ya utafiti. Wasiliana nasi kupitia barua pepe patricia@geopoll.com ama tembelea tovuti yetu research.geopoll.com. GeoPoll wanashirikisha dunia tambe.
Je, wewe una matamanio ya kuwa mkulima barubaru na unataka habari zaidi? Tembelea tovuti letu www.don'tlosetheplot.tv ambapo utapata vidokezi vya kilimo, bajeti ya mara kwa mara na ufuatilie safari ya washindani wetu. Unaweza pia kutufata kupitia Facebook na Twitter.
Je, unawaza kilimo biashara yako itakugharimu pesa ngapi? Na utapata faida gani? Usiwaze tena. Tembelea tovuti yetu ya www.don'tlosetheplot.tv. Bonyeza Budget Mkononi na utajionea jinsi biashara yako itakavyoweza kuwa na faida. Kwa Budget Mkononi unaweza kujitengenezea bajeti ya kibinafsi kwa ajili ya bidhaa kadha kwa upesi na kwa urahisi sana. Kifaa hiki kina vidokezi vya kilimo pia. Kwa hivyo, tumia Budget Mkononi kufanya bajeti yako wakati wowote na popote. Ni wiki moja sasa tangu vifaranga waletwe na Rispa kutoka Kenchic na amerudi kufanya ukaguzi wake.
Oh, wow. Vizuri sana tumefika hapa eh?
Naam. Oh, Jack, nisahau gwanda lako kwa kuvalia kabla tuingie kwenye shamba la kuku.
Oh. Ah, sawa. Pole pole.
Naam.
Ah, Winrose, vipi?
Safi.
Ehe.
Poa sana, karibuni.
Ah, asante. Wamekuwa sana hawa. Eh?
Wakubwa.
Eh.
Naam, Winrose, hujambo?
Jambo.
Vipi Winrose?
Safi, karibuni.
Winrose, sijui kama kuna jambo lolote ambalo ungependa kuzungumza na mtaalamu wetu.
Ya, nilikuwa na shida, wamekufa. Hata leo asubuhi nimekuta mmoja pale amekufa na sijajua kwa nini.
Oh.
Siku za kwanza 14 kufa mmoja wawili yakubalika, lakini wasizidi tena wakawa wengi. Kwa muda wa hizo siku 13 wamekufa wangapi?
Wamekufa 9.
9. Ukilinganisha na 500, hiyo ni asilimia 1.9. Hiyo sio mingi. Kwa wiki ya kwanza usipitishe asilimia 1.
Hivyo kufikia sasa tuko sawa.
Wako sawa, wanaendelea vizuri, hali ya afya yaonekana njema, hakuna wale wadogo wala wengine wamezidi kuwa katika ukubwa.
Aha. Aha.
Lakini Winrose amesahau kulivalia gwanda lake, yafaa uwe nalo kuzuia magonjwa.
Nilisahau baada ya kumkuta amekufa, ngoja nikavae.
Ah, Winrose, eno kabaye.
Naam.
Haya.
Kisha ukuje tuwapime, tuzingatie wanavyokuwa.
Sawa.
Okay, hivyo tunataka kuwapima.
Naam.
Tutapima kila mmoja ama tutafanya vipi?
Tutapima kati ya 500, tunaweza chukua sampuli ya 20.
Rispa ametaka kupima kuku 10 kwa pamoja, hivyo tulianza kuwakusanya. Na kama mjuavyo, mimi ni mtaalamu wa kukamata vifaranga. Mara tu wanapowekwa kwenye ndoo, wanawekwa kwenye mizani na uzito wa wastani unahesabiwa.
Gramu 302 kila mmoja.
Aha. Na hicho ni kipimo ambacho kinatakana ama ni iko juu ama iko ndogo ama iko vipi?
Tukilinganisha na utafiti uliofanywa katika siku ya 13 kifaranga yafaa kuwa gramu 410.
Aha.
Naam. Lakini sasa gramu 302.
Na hako 302. Hivyo anafaa kufanya nini ama ni mawaidha gani unaweza kumpatia ili vifaranga wafike uzani ambayo inatakana?
Kuongeza.
Siku ya 13 unapaswa kuondoa trea za vifaranga, kwa sababu sasa vifaranga wamekuwa ni wakubwa na wanakuwa wakitawanya na kuharibu lishe kilichopo kwenye trea badala ya kukila. Trea zibadilishwe na vilishio.
Na vining'inize kutoka usawa wa mdomo ili vifaranga wafikie kwa urahisi. Vifaranga sasa wataanza kutupa mchanga kwenye maji na kuyachafua. Hiki kikifanyika, vifaranga hawatayanywa maji hayo. Hivyo, vinyweo vya maji pia vining'inizwe usawa wa mdomo. Kama vifaranga wataanza kujikusanya kulizunguka jiko, inamaanisha kuwa kiwango cha joto kiko chini na wanapata baridi. Na wanapokusanyika karibu na jiko, hawali kwa wingi na hivyo hawatakuwa na uzito unaohitajika. Hali nzuri ya joto inamaanisha vifaranga wenye furaha na wanaokula na kunywa vizuri. Hii itakuokolea pesa.
Nikuulize, kufikia sasa unajiona ni kama uko wapi katika mashindano?
Ya, najiona kama nina nafasi ya kwanza. Ya, mtaalamu pia ameniambia kuku wangu sio wengi waliokufa, kwa hiyo nikiendelea kujitahidi na hao waliobaki, ya, naweza nikashinda.
Kwa nini unafikiria uko nafasi ya kwanza? Manake wewe uko na kuku, Isa ako na kuku, kama ni mmea Lea ana viazi, wewe pia una viazi. Kwa nini unahisi ni kama wewe ndio uko?
Unajua kwenye mashindano uruhusiwi kwamba eti useme nitafeli. No, unaangalia pia vitu vyako vinaendeleaje, kwa hiyo nitashinda.
Kuna kitu yoyote ambayo umefanya ile ambayo inafanya wewe ujue kwamba uko mbele, kitu tofauti kutokana na wale wengine?
Hamna kitu tofauti. No, ziko sawa tu. Yeah.
Haya, sawa basi, kila laheri eh?
Sawa sawa.
Haya.
Sawa.
Winrose inaonekana ni kama anacheza mchezo wake kwa njia ya ustaarabu na labda inaweza kumpatia matokeo mazuri. Kuku wake hawafanyi vibaya sana, ni vile tu wanafaa kupewa chakula zaidi. Na mimea yake ambayo alikuwa ameotesha pia imetokea vizuri sana. Na vile ambavyo tunamjua Winrose na kazi ambayo anafanya katika shamba lake, labda anaweza kuwa ni mmoja wa washindi. Hebu tuangalie.
Jinsi siku zinavyoenda, Winrose amehudumia mazao yake kwa kupalilia, kupanda, kumwagilia na baada ya mwezi dania zake zilikuwa tayari kuuza na kitalu chake cha vitunguu vilikuwa tayari kuchukua nafasi yake katika shamba. Na sio hicho tu kilichokuwa tayari. Kuku wake walifikisha uzito wa soko na aliuza kundi lote na kuanza kuandaa banda tayari kwa vifaranga wengine 500 kutoka Kenchic. Wow, huyu msichana ameamua.
Hey, Winrose vipi?
Poa.
Nini mpya?
Nalipa baadhi ya madeni yangu, kwani nimeuza dania na kundi la kwanza ya kuku wangu wa nyama.
Yaani umeanza kutengeza pesa hivyo?
Hata nashangaa na idadi ya pesa ninayotengeneza kutoka kwa shamba langu la ekari moja tu.
Naona pia umeunganisha solar pump.
Na ni kwa vile hakuna stima, hata simu yangu nachajia hapa.
Sasa nifahamishe kuhusu benki ukitumia simu.
Ni njia nzuri kufanya biashara. Ni haraka na salama. Nikirudi nyumbani, nitafundisha jamii yangu na marafiki jinsi ya kutumia benki kwenye simu.
Vizuri sana. Wacha niwe mwanafunzi wako wa kwanza. Nionyeshe vile hii pump inafanya kazi.
Sawa, karibu.
Haya, sawa.
Unaweza kuwekeza kwenye pampu ya sola ya kunyunyiza kutoka Future Pump. Ukitaka kununua pampu yao ya kunyunyiza ya kutumia nguvu za jua au sola, SF1 Pump, wameshirikiana na wasambazaji ama wakala kote nchini na taasisi za kifedha kukuwezesha kununua pampu hii kwa mkopo, kumaanisha mpangilio wa malipo katika miji kadhaa.
Wiki moja baadaye, Rispa amewasili kutoka Kenchic akiletea Winrose na Isa vifaranga wapya. Hapa sasa pana changamko kwa sababu Winrose na Isa wote wameshalipa matumizi karibu yote ya ujenzi na vifaa kwa mapato kutokana na kuku wao wa kwanza. Hivyo makundi haya yanamaanisha faida.
Na Winrose, naona nyumba uko tayari.
Yes. Yako tayari.
Chakula kiko hapa.
Ndio.
Makaa pia yako pale.
Sawa.
Naona pia nyumba umesafisha imekuwa sawa, hamna vumbi.
Sawa sawa.
Sakafu pia umetengeneza mara hii vizuri tena. Hewa naona pia itakuwa ni ya kutosha. Itakuwa ni mzuri kabisa.
Sawa sawa.
Brudo ndio hiyo, umekushaiandaa. Naona iko sawa, uko na moto na chakula. Sasa kilichosalia ni maji.
Sawa.
Kabla ulete vifaranga, utayaweka maji na utayatia vitamini ili kumpea kifaranga nguvu kwa hizo siku za kwanza 7.
Sawa sawa.
Naam. Sasa Utaandaa maji kisha uyalete ndio tulete vifaranga.
Wakulima wameandaa vyombo vya maji wakiongezea vitamini muhimu kuwezesha vifaranga kuishi. Na walipoziandaa, walikuwa tayari kwa vifaranga. Vifaranga, karibuni shambani.
Wiki chache baadaye nilifika kupitia tu kuona jinsi viazi vya Winrose vilikuwa vinaendelea.
Winrose, vipi?
Yes.
Siku mingi.
Safi sana. Karibu.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Sinaona umefanya kazi mzuri.
Asante. Ndio naangalia angalia kama baada ya wiki moja mbili naona nitavuna
Na zimekuwa kubwa
kabisa. Tutaisha hii. So itakuwa za kuvuna Yeah.
wiki moja tu. Vyema. Na umetafuta soko?
Mpaka hizo wiki mbili ziishe, nitakuwa nimepata soko zuri.
Na umekuwa na tatizo lolote?
Tatizo kidogo ilikuwa swala la baridi baridi, baridi imekuwa nyingi, lakini tulipata usaidizi wa kupata dawa.
Mpaka dawa?
Yeah, tulipata dawa, so tukaspray, baridi haiku affect.
Kwa sasa wiki 5 zimepita bila tatizo, na Winrose anatumai kundi lake la pili la kuku liko tayari kwenda sokoni.
Rispa alifanya upimaji wake wa kawaida kuhakikisha kuwa kuku wa Winrose wana uzito mzuri na wanaendana na ratiba ya siku ya soko.
1.58.
Ni muhimu kuwapima kuku wako uzito mara kwa mara ili uweze kutabiri wakati gani unaweza kuwauza, na hivyo ni kiasi gani cha chakula unahitaji kuwekeza kabla ya mauzo.
Nimefurahi sana kwa ujumbe na watu wote waliotusaidia kujua kilimo kizuri, na nimeona ni jinsi gani ni rahisi kutengeneza pesa kupitia kilimo. Na kuna vitu vidogo vidogo nimejifunza vya kunisaidia kutengeneza pesa nyingi kupitia kilimo. Nimeuza dania na sasa hivi nakaribia kuuza kuku wangu wa pili. Nimeona jinsi gani nitatengeneza pesa, na viazi na vitunguu viko tayari kwa soko. Sasa yote napeleka sokoni, na nikirudi Tanzania nitaendeleza kilimo.
Winrose sio mkulima pekee mwenye tumaini la kutengeneza pesa zaidi kupitia ukulima. Lea pia anategemea nyanya zake.
Lea, vipi?
Sawa.
Unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Naona nyanya zimekuwa. Na vile watu waliona utaweza.
Haki walikuwa wanasema zitafanya.
Ona sasa.
Itakuwa hazifanyangi nyanya. Sijui baridi. Sijui nini.
Unajisikiaje?
Raha.
Unapanga kuvuna lini?
Kwa wiki mbili zinakuja nitakuwa navuna.
Vyema. Na unaona utapata fedha kama ngapi kutoka hapa?
Wacha tuongelee kuhusu millions. Kwa sababu siachii hapa.
Ndio.
Nitaendelea. So kuwa ka young millionaire si vibaya.
Si mbaya. Mbali na ukulima, uko kwa nyumba kwaje? Mnaendeleaje? Mnasikizana?
Tuko sawa.
Kila mtu ako sawa, vijana wanajitolea.
Kijana Kenneth anajitolea.
Isa.
Isa anafanyiwa.
Aha, anafanyiwa na nani?
Na Winrose.
Winrose.
Anafanyiwa.
Anamlipa ama?
Sijui.
Bure.
Sijui.
Haya, hizo ni zenyu. Wacha niache uendelee.
Sawa, tuonane baadaye.
Na kile ulikuwa unafanya. Haya.
Sawa, baadaye.
Ni wazi kuwa Winrose ametumia muda wa kutosha shambani mwake, kwa sababu hebu angalia mavuno yake ya viazi.
Na nimepanda robo eka, nimetumia kama 8,000, na hapa naona kama vile naweza nikavuna gunia kama 9 au 10, na naweza nikatengeneza kama 20,000. Nashukuru.
Pia ameanza kuuza vitunguu vyake na mauzo yanaenda vizuri. Hayo tu ndio muda umetuwezesha katika kipindi hiki. Hivyo tuache wakulima washughulike. Ungana nasi wiki ijayo kujua ni kiasi gani kila mkulima ametengeneza kutokana na mavuno yao ya kwanza.
Lose the Plot imethaminiwa na Envirofit kusaidia vijana kujitokeza na kusimamia maisha yao vilivyo. Jiko la Envirofit Super Saver linatumia makaa kidogo na litakusaidia kuokoa pesa na kupika kwa haraka na hata kuweka nyumba yako iwe safi. Onja upishi wa kisasa kwa kupika na Envirofit Super Saver na uokoe pesa na muda wako ili kujenga maisha yako ya siku za usoni. Jiko la Envirofit, teknolojia mpya kwa maisha bora.